Musa alimwambia Mungu, nikifika nitawaambiaje wana wa Israeli? Mungu akamwambia Musa, waambie mimi niko ambaye niko, nimekutuma kwa Farao. Mimi niko ambaye niko, nimekutuma kwa Farao. Mabibi na mabwana, acha nikwambie kwa neno la Bwana, Mungu wako siye Mungu asiyekuwa na anwani, siye Mungu asiyekuwa na makao. Mungu wako ni Mungu mwenye jina, na Mungu wako atajitambulisha. Atajitambulisha kwako, halafu atajitambulisha na kwa Farao wako. Oh my God, oh my God, oh my God. Na mimi ninasimama hivi leo, ninakutabiria kwa jina la Yesu, huyo Mungu wako ajitambulishe kwako, akajitambulishe na kwa Farao wako. Wako wapi watu wanaosema jitambulishe hivi leo, e Bwana, na ujulikane? Naye amesema mimi niko ambaye niko. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, my, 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 my. Ninatangaza wasiwasi, watu waliokuwa hawamjui Mungu wako watamjua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wafanyabiashara waliokuwa hawamjui Mungu wako watamjua kwa jina la Yesu. Majirani walikuwa hawamjui Mungu wako, yeye atajitambulisha. My, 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 my. Ikiwa alijitambulisha kwa Musa akamwambia nenda kajitambulishe kwa Farao, na akajitambulisha kwa Farao, uwe na hakika Mungu wako atajitambulisha. Kazini kwako atajitambulisha, kwenye kazi zako atajitambulisha. Waache watu wako, watu wote waliokudharau waseme kweli fulani ana Mungu. Ayayayayayayayaya. Kama ni unanielewa, ungempigia Bwana makofi ya kumtambulisha, ungempigia Jehova vigelegele vya kumtambulisha. Acha ajulikane hivi leo. Na mimi ninasema kutoka madhabahu hii, ninyi, mimi ndio mchungaji wenu, na waambieni kwa neno la Bwana, hamtafanya mambo manyonge, kwa sababu Mungu wenu sio mnyonge. Na mimi nataka niwaambie, mtafanya kitu ambacho kila mtu akipita atajua mnaye Mungu, na yeye atajitambulisha. Oh my God, my God, my God. Kuna watu mtajenga nyumba hapa, kila mtu akipita atasema hii nyumba lazima huyu mtu atakuwa na Mungu wake. Kuna watu ambao mtafanya biashara mpaka watu watasema hakika huyo ni Mungu. Kuna watu ambao mtahubiri mpaka watu watasema huyo ni Mungu. Kuna watu mtaimba mpaka watu watasema huyo ni Mungu. Wako wapi watu wanaonielewa jioni ya leo? Nasema utafanya mambo ambayo yatamtambulisha Jehova, na yeye atajulikana na mataifa mbalimbali, na Mungu wako atajitukuza katika kazi ya mikono yako. Nisaidie kumpigia tena Jehova vigelegele vya shangwe na makofi yanayoeleweka. Haleluya. Ndipo Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako. Musa akavua viatu vyake, akabadilisha mindset yake, na ndipo alipoondoka akaenda kwa Farao, akawaokoa wana wa Israeli na utumwa na mateso na misiba waliokuwa wametembea nayo. Huzuni ya miaka 430 ikakoma. Huzuni ya miaka 430 ikakoma.